Karibu smartgain Tz. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, kumbuka tunajifunza pesa mtandaoni pamoja na teknolojia. Siku ya leo guys, tunaenda kujifunza jinsi ya kupata free internet kupitia VPNs. Basi bila kupoteza muda, twende tukajifunze njia hii. Tukianzia mwanzo kabisa, tunatakiwa kujua VPN ni nini. Sitazungumza sana, nitazungumzia upande wa free internet. Sitachimba sana upande wa VPN maana yake nini, ilianzia wapi. Sipo kwa ajili ya lengo hili. VPN ni application au software ambayo inafanya wewe kubadili location uliopo. Yaani unakuwa Tanzania, unaweza ukaonekana upo Marekani au nchi yoyote. Sasa kuna aina mbili za VPN. Kuna only location VPN, afu pia kuna location plus free internet VPN. Only location VPN ni zile VPN ambazo una fake tu location kwa purpose fulani. Let's say unaweza ukakuta application fulani au website fulani haiallow wewe kutumia ukiwa eneo fulani. Kwa hiyo inakubidi upate VPN ambayo itasaidia wewe kufake location. Zipo VPN nyingi guys za kufake location, lakini sio mada yetu ya leo tutakaozungumzia. VPN ya pili au aina ya pili ya VPN ni location plus free internet, na hapa ndo tutazungumzia. Hizi ni aina za VPN ambazo zinakuallow wewe kupata internet au kupata free internet kwa simu yako, hivyo kuweza kuperuse, kudownload na kustream ukiwa huna bando kabisa. Basi tuzungumzie free internet VPN au location plus free internet VPN. Hizi VPN zinakupa access wewe ya kupata free internet. Nazo zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Au zimegawanyika katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni DNS VPN. DNS VPN ni aina ya VPN ambayo inakuwa moja kwa moja ina host pamoja na server ndani yake. Usiwe na haraka sana, tutajifunza kwa ufupi sana host na server maana yake nini. Ila hii DNS VPN inakuwa na host pamoja na server ndani yake. Yaani unapata access ya kupata internet, haina haja ya kupata process nyingi au setup nyingi. Unachotakiwa wewe ni kudownload hiyo application au software na kuweza kupata internet. Mfano wa VPN hizi za DNS ni kama Wiretun na Cobra. Zipo nyingi sana lakini nimeweka hizi kama icon kwa sababu inatumika sana Tanzania. Weakness za VPN hizi. VPN hizi zinakupa access ya internet lakini ni very low speed, yani speed yake inakuwa ndogo sana. Yani kiasi kwamba huwezi hata kufungua mitandao mizito inayotumia MB nyingi. Hii mara nyingi zinatumika katika WhatsApp, kuchat WhatsApp, na mara nyingi huwa zinakuwa disconnected au zina loss internet mara nyingi. Mfano wa Yatuna inatumika kwa Tigo pamoja na TTCL, lakini ndio hivyo inakuwa na disconnect nyingi afu speed yake inakuwa very low. Wanasema inakuwa na speed ya kobe. Kwa hiyo unatumia tu labda kuchat WhatsApp, Facebook kidogo inakuwa inafunguka japo speed yake inakuwa ndogo. Na pia sio lengo letu kuzungumzia hizi DNS VPN kwa sababu zinachosha kutumia, hivyo huto enjoy free internet kupitia VPN. Aina ya pili ya VPN ni host au SNI VPN. Host au SNI VPN ni zile VPN ambazo zinatakiwa wewe au inakuhitaji wewe uwe na host ndio uweze kupata access ya kupata internet. Sasa tujue host ni nini. Host ni kama engine, yani inafanya VPN hiyo iweze kupatia wewe free internet. Na server ni ile tunaweza kusema ni matairi au body. Kwa hiyo unapokuwa na host lazima uwe na server ambayo inabeba hiyo host ili iweze kufanya kazi au iweze kuwezesha wewe kupata free internet. Hivyo kwa ufupi nimezungumzia host pamoja na server. Na host ndio ina determine kwamba utumie kwa mtandao gani. Na host ina determine au inakuwa direct kwa mtandao husika. Kwa mfano, unaweza ukawa na host ya Vodacom, host ya TTCL, host ya Tigo, host ya Airtel au host ya Zantel au host yoyote ya mtandao wote, ila host ndio ina determine utumie kwa mtandao gani na sio VPN. Kuna watu wananiuliza maswali, let's say niambie VPN let's say ya Tigo au ya Vodacom. Hapana. VPN zina support mitandao yote, ila host ndio ina determine kwamba utumie kwa mtandao upi au host ulionayo ni ya mtandao upi. Na pia mnajiuliza maswali mengi, sijui kupata host taelekeza huko, lakini kunahitaji process kidogo, yani kuna ugumu kidogo, kwa tutaenda moja kwa moja. Basi mfano wa hizi host, no, mfano wa hizi VPN ambazo zina run na host au SNI Ni Hatuna Plus, HTTP Injector, Napster, HTTP Customer, zipo nyingi sana, ila mimi nitazungumzia aina kuu tatu au aina tatu tu au VPN tatu tu, kwa sababu ndo maarufu, afu pia kwangu mimi naona ni favorite na zinafanya kazi vizuri ukiwa Tanzania. Sasa tuanze na VPN ya Hatuna Plus. Hii VPN ndo VPN ambayo ipo trending sana Tanzania, na mtu akiiona tu anajua hii ni VPN ya kupata free internet. Sasa Hatuna Plus, hapa nitatoa elimu kidogo jinsi ya kuconnect ukiwa na server, jinsi ya kuconnect au kuwa connected na application hii, pia kuweza kutengeneza au kuexport apps na no, pia jinsi ya kuweza kuexport au kutengeneza files ili na mtu mwingine uweze kumtengenezea kama anakulipa au unashare naye bure ni wewe, ila ili mradi utengeneze hizo files. Hatua ya kwanza, utakapo download application hii itakuwa kwa design hapa. Baada ya kuifungua itakuwa hivi. Unachotakiwa wewe kukifanya, uta allow customer setup, yani kwamba allow customer setup. Baada ya ku allow customer setup, uta click maeneo haya hapa, then utahakikisha kwamba unaweka katika customer SNI. Baada ya kuweka katika customer SNI, utapachika host yako, kwa mfano www.smartgaintz.com, then utabonyeza hiyo button ya use redeem host na use TPC pair payload. Uta allow, utahakikisha zote una allow, then utachagua server. Hii application inakuwa na server ndani yake, kwa hivyo inakuwa na free server. Kwa hiyo unaweza kupata option ya kupata server ndani ya application hii. Hivyo uta start, then utakuwa connected na application hii. Jinsi ya kushare na mtu au kumtengenezea mtu file, uta click hizi icon upande wa kulia juu. Baada ya kuclick icon hii utabonyeza option ya kwanza import au export, then utatakiwa ku export kwa sababu unamtengenezea mtu. Then uta set file name hapa juu. Hapa chini utatakiwa kuweka description, sio lazima sana ila unaweka description. Then hapa chini utachagua kama utaweka password au la, unaweza usiweke. Hapo utahakikisha unaweka ID lock. ID lock, yani una lock hiyo application itumike na mtu mmoja. Kwa hiyo yeye utamuomba kutumia ID ya application yake ya Hatuna Plus, then utaweka ID, kisha utaset expire date, kwa utachagua expire kwa muda gani, then uta export, utabonyeza export. Baada ya kubonyeza export, direct hilo file itajitengeneza na litakaa katika downloads yako ya simu. Kwa hiyo utamtumia yule mtu. Sitofundisha jinsi ya kuimport, watu wengi mnafahamu, atakuja ata import hapa, sitofundisha sana, ila utamtumia atakuwa imported. Na server ndo hizi zinakuwa moja kwa moja katika application hiyo. Tumemaliza upande wa Hatuna Plus. Tuhamie upande wa HTTP Injector. HTTP Injector, kwa mara ya kwanza utakapo download application yako itakuwa kwa design kama hii hapa. Utahakikisha unaacha hizi kama zilivyo, then sehemu ya DNS utazima, kwa sababu tulisema DNS ni zile slow motion VPN, kwa utazima isilani kwa in term of DNS. Then utatakiwa kuweka server yako hapa kwenye icon ya draw au light, utaweka server yako. Mfano hapa amekuwekea mfano wa server facebook.com, utaweka server yako hapo, then utachagua no host au SNI. Hapo utaweka host au SNI. Then utatakiwa kuja hapa kubonyeza hizi icon upande wa kushoto juu, utakuja kuchagua server hapa. Server zipo nyingi, utachagua yoyote. Pia hii application ina server ndani yake, kwa hiyo unaweza ukachagua hizi hapa, moja kati ya hizi, let's say United Arab Emirates, uta connect, then moja kwa moja server itatokea hapo. Hiyo ndo njia rahisi, then uta start. Na hii application ni nzuri kwa sababu ina speed, pia ina connect mapema. Ikishakuwa connected I stuck au I disconnect kama ilivyo Hatuna Plus. Kwa baada ya kustart utapata option ya kutumia. Sasa ni jinsi gani unashare na mtu au unamtengenezea mtu file? Utabonyeza hiyo icon hapo. Sasa tuangalie jinsi ya ku export file au kushare na mtu file, kwamba unataka kumtumia mtu file, then tuangalie. Utatakiwa kubonyeza option ya files hapa juu ya hapa, alama nyeupe hapa. Utabonyeza then uta export file kwa sababu unataka kumtengenezea mtu, uta export. Baada ya kubonyeza export utaweka jina la file, let's say unlimited life.
Then utatakiwa kuweka option ya SSH kwa sababu hizi files zetu ni in terms na run in term of SSH. Kwa uta turn off, then utatakiwa ku lock config and prevent editing. Then hautakiwi ku lock all option. Unachotakiwa kukifanya ni ku lock option moja moja. Hapo utatakiwa ku lock option hizi hapa tatu katika general. Then utakuja upande wa secure SSH utalock zote. Then upande wa hapa chini utalock zote, DNS TT sio lazima sana, ila utalock. Upande wa extra sasa ndio sehemu ya muhimu, utatakiwa kuwasha kwamba ilani upande wa mobile data. Then hapa kuna option ya hardware ID kwamba mtu atakutumia ID ya application hii na utailock hiyo hapo aweze kutumia peke yake. Lakini hii hardware ID tunaweka kama mtu una create file, lakini kama una create cloud config au zile code, kama mnapata huduma yangu na create his code, hii application pia ina option ya ku create code, tofauti na Hatuna Plus, hiyo haina option hiyo, ila hii inayo hiyo option. Kwa hiyo haina haja ya kuweka hardware ID au mtu akutumia ID, utaachia tu hapo kama una create cloud config, kwa sababu cloud config mtu akisha import tu huwa inatoka, ni inakuwa haina kazi tena, itafanya kazi kwa yule mtu uliyempatia. Kwa hiyo kama ni application, kama ni file una create file utaweka ID, then utaweka ID hapo chini inakuja option. Lakini kama sio hivyo, utakuja tu hapo utaset expire date, then utabonyeza option ya export. Ni option hiyo tu, utabonyeza hii hapa option ya export yenye alama nyekundu. Hapa ndo kuna ku create ID. ID inakuwa in term of code, afu hapa kuna files, hapa ndo anapata file, hapa ID. Let's say tuchukulie mfano tuna ku create file ni kama tu ilivyo kwa Hatuna Plus kama tulivyojifunza na kuimport vile vile ni rahisi sana. Ila let's say tuangalie jinsi ya kuexport nini cloud. Utabonyeza hiyo option ya save to cloud, then utabonyeza export config, then utachagua hapo hiyo cloud yako iwe kwa muundo gani. Unaweza ukaiweka iwe yani icollapse baada ya mtu kuingiza au expire kwa muda wa labda sekunde 15. Kama mtu hajaingiza inakuwa isha expire, au akiingiza pia ikifika sekunde 15, no dakika 15 inakuwa collapse. Let's say tuchukulie dakika 15 then to export. Hiyo hapo utacopy then utamtumia yule mtu. Ukishamtumia yeye atakuja katika application hii hapa, atabonyeza hichi files, yeye atabonyeza import, then atabonyeza hapo. Sasa kama ulimtumia file ataingia kwenye internal storage, atatafuta hilo file. Kama ulimtumia cloud config atabonyeza cloud config, then atapaste ile code uliomtumia, atabonyeza import config. Moja kwa moja itakuwa successfully, na unaona ina feature server yako hapo. Pia ina option ya pia katika option ya kuedit hawezi edit kama unavyoona, inamwambia the current config is low, kwa hawezi fanya chochote. Then ata start na atakuwa connected. Ni simple like that. Pia unaweza kumwambia kama ana uwezo wa kubadilisha server, let's say server inasumbua, anaweza kuenda kuchukua server yoyote hapa, akaingia option hii hapa, akatafuta server yake binafsi ili aweze kuwa connected vizuri au speed iweze kuwa vizuri. Kila sehemu ina server yake, lakini hizi ni server za bure, sitozungumzia sana. Basi tumemaliza upande wa HTTP injector. Tuje upande wa application au VPN ya Napster Net V au Napster Net V. Napster ndo VPN yangu pendwa kwa sababu ina support kwa device zote. Ina support kwa watumiaji wa Android pamoja na iOS au watumiaji wa iPhone. Hivyo ndo application yangu pendwa ya ku create hizi files. Lakini hii Napster haina server. Ukifungua application ya Napster utakuta haina option yoyote ya server. Yani ukibonyeza more unaona hakuna server yoyote. Ukija home hapa nimekuwa connected na record video, niko connected na application hii, hamna server yoyote. Hizi ni files ambazo nimeimport. Basi sasa tuangalie ni kwa jinsi gani unaweza kuwa connected au ku create files kupitia application hii. Application hii server zake unazitoa Google.
Natamani sana nielekeze jinsi ya kwenda kuchukua server, lakini let's say ngoja tuendelee. Ukishakuwa na host yako, unachotakiwa kukifanya ni kuingia upande wa Google. Utaingia katika uwanja wa Google, then utatakiwa kusearch fast ssh.com, then utasearch hiyo. Samahani sana kama sauti yangu inakwaruza, tuendelee. Utasearch. Baada ya kusearch moja kwa moja itakuleta katika uwanja kama huu. Unachotakiwa kukifanya wewe utabonyeza sehemu ya SSH. Niliwaambia hizi tuna run in term of SSH. Utabonyeza hiyo option hiyo hapo juu, then utabonyeza create SSH, then utabonyeza mahali hapo. Baada ya hapo guys, utachagua server. Server ziko mbili tu hapa, japo huwa zinakuwa nyingi siku nyingine, ila leo zipo mbili tu. Kwa hiyo utachagua mojawapo, utachagua ambayo haijatumika sana. Let's say tuchukue hii account remain 675, utachukua hii hapa. Haya ni matangazo tu. Baada ya kucreate utabonyeza hiyo create. Baada ya hapo utakuja option hapa chini. Huku juu unaachana nako, huku utakuja hii hapa chini, option hii hapa. Ngoja ni zoom ili muweze kuona hapa chini. Hiyo hapo chini. Then hapa utaweka username, let's say smartgain, smartgain TZ. Hapa katika SNI au bag host, hapa ndo utaweka host name yako. Let's say huu ni mfano tu www.smartgain.smartgain. Mfano wa host inakuwa hivi, ila huu ni mfano, hii sio host, ila ni mfano wa host. Then katika protocol utachagua, utabonyeza hapo select, sorry, katika protocol utabonyeza select, then utachagua hiyo option ya kwanza ambayo ina allow zote, hii hapa, uta click hapo, then utatakiwa ku verify kuwa wewe sio robot kwa kubonyeza option hii hapa. Then utatafuta option ya create account, inakuwaga imejificha kwenye matangazo, utaitafuta, inakuwaga huku chini hii hapa. Kwa utabonyeza hiyo option, then itaanza kuload na load hapo, au inanitengenezea server zangu hapo. Then itakuja option hii hapa, utatakiwa kucopy hii hapa hapa juu hapo, utacopy yote. Ya kwanza kabisa hii inaitwa virus portal, hiyo hapo ya kwanza kabisa. Kwa utaicopy kama nilivyo copy, then utakuja katika application ya Napster utaifungua. Then mimi nime create nyingi huko, zipo nyingi sana nisha create, zipo nyingi, lakini utakuja kwenye application ya Napster utabonyeza hii config, utabonyeza alama ya kujumlisha hapo juu, then utatakiwa ku import config from clipboard kwa sababu wewe ndio unahusika na hiyo kitu. Then utabonyeza vitu like config your URL, then uta create hapo, hiyo hapo chini inakuwa created hapa. Hii ndio tume create sasa hivi. Sasa jinsi ya kuconnect, kwamba nikitaka kuconnect nita click kama kawaida hapa, then itaweka option ya blue kwa sababu niko connected na hii hapa yenye alama ya blue. Kwa nitachagua hii hapa, then tarudi home kama kawaida, tabonyeza hii option inakuwa ya kuplay na connect. Lakini unashare vipi na mtu? Kitu cha kwanza uta edit username. Let's say unaweza ukaedit kwa kubonyeza hiyo alama ya pen hiyo. Unaweza ukaandika let's say bundles unlimited. Samahani kama sisikiki vizuri kidogo, sipo vizuri, samahani. Bundles unlimited, then uta click option hiyo hapo ya kushare. Then sasa pia huku kuna option mbili kushare, huku kuna option tatu, sorry. Huku kuna kushare kama nilivyowaambia, kushare iOS au files kwa watumiaji wa iPhone. Kwa uta click hapa kama ni mtumiaji wa iPhone, then utaweka username hapa, let's say hiyo username ya kwake tu. Then utabonyeza lock configuration. Hapa kuna option ngapi? Kama tatu hivi.
Utahakikisha unaweka hardware ID ya kwake kwa sababu una create ni file. Siku zote unapo create file hakikisha unamuomba mtu akutumia ID. ID zinapatikana humu humu. Nafikiri sio kazi kupata ID. Unaingia mo, unachukua ID, una copy, then anacopy, anakutumia ID, unakuja unaipaste hapa hiyo ID yake. Then baada ya kupaste ID uta set expire date. Hii ni option ya kuseti tarehe pamoja na siku. Kwa hiyo uta set tarehe pamoja na saa na muda wa kuexpire, yani saa. Then uta export file. Sijaweka ID hapa. Let's say ID. Then uta export file. File moja kwa moja itakuwa kama mfano kama huu hapa. Itajisave katika download yako, then utamtumia ata import kama mnavyo import kama kawaida. Sasa tuassume hatumii iPhone, na unachotakiwa kukifanya ikiwa hivi, itakuwa hivi, yes. Utaweka username kama kawaida, then utabonyeza upande wa lock the configuration kwa sababu huyo mtumiaji ni wa Android. Utabonyeza hapo, then uta allow rooted. Android zina mambo mengi kidogo. Uta allow rooted device, then utabonyeza option ya export to cloud hii hapa inayofuata. Then hizi button zote mbili utaziturn on, utaweka hiyo code, hiyo cloud ita expire kwa dakika, utaweka 15 za mwisho, then inakuwa hivi, yes. Then uta set expire date, utachagua expire date, haja ID port to cloud, hivyo uta create expire date, then uta save. Baada ya kusave utapewa kodi kama hivyo, utamtumia, atakuja import kama mnavyo import kama kawaida. Sasa let's say to assume code, kuna baadhi ya simu kama watumiaji wa Android lakini simu za Google Pixel, yes, Google Pixel pamoja na kama sikosei ni Vivo, huwa muda mwingine ID zinakukataa au hizi cloud. Kwa hiyo huwa tunajukumika ku create file ambazo ni za Android. Kwa hiyo utabonyeza option ya kushare kama kawaida hapo, utaweka username yake inaweza kuwa jina lake, then utabonyeza lock the configuration, uta allow rooted device, utaruka hiyo option ya export to cloud, then atakutumia ID, utaweka mahali hapo, utabonyeza ID, utaweka no hii hapa, utaweka ID, utahakikisha unaweka ID yake hapa, utapaste, then utaweka expire date kama kawaida, then uta export file. Uta export file, itakuja katika download yako, uta save, then baada ya kusave utamtumia huyo mtu kulingana na username uliyoiset, utamtumia huyo. Simple like that. Na yeye kuimport, ana import kama tunavyo import file kama kawaida za iOS. Atakuja hapo, hapa ndo sehemu ya kuimport file, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kuimport code au zile cloud config. Hiyo ndo njia rahisi ya kutengeneza au kushare na mtu kupitia application ya Napster. Sasa kuna mambo makuu mawili nitaka nizungumzie, host pamoja na server. Tumesema kwamba host ndio engine, server ndio board au matairi yanayofanya gari liende. Sasa swali la kwanza, server anapata wapi? Ndio swali la kwanza. Server huwa tunapata kupitia application ya kupitia website ya fastssh.com. Uliona katika option ya kuweka server hapa, let's say, ngoja nikuonyeshe. Kuna sehemu tulikuwa tunaweka host yetu. Tunazungumzia host kwanza. Kuna sehemu amekuwekea need one hapa, uta click hapo, then utaenda itakuletea server tofauti tofauti. Utafuata maelekezo, uta create account, utakuwa unajaribu kila server, na hapo ya kujaribu server ni application ya HTTP injector. Hawatakwambia kwamba hii host ni ya mtandao gani. Samahani, kuna muda anachanganya host na server, nisameheni. Hawatakwambia hii host ni ya mtandao gani, wala hawatakwambia hii host inafanya kazi kwa muda gani. Ila unachotakiwa kufanya ni kucopy host yako, then kuja kupaste kwenye application ya HTTP injector na kujaribu kila line. Lakini nikwambie ukweli, kupata server no, kupata host ni ngumu sana, na ndio maana kuna wakati mtu anaamua tu atafute mtu anayeuza host akanunua, na mara nyingi mtu anayejua kutafuta host Hawezi kuuza host yake, ni ngumu sana. Unakuta anaona bora asiuze, kwa sababu host hiyo ikiwa public na watu wengi wakaijua, inaripotiwa kwa mtandao husika na kuweza kufungwa. Mwanzoni kipindi cha nyuma kulikuwepo na host za Vodacom, lakini zilivyosambaa host za Vodacom zikaweza kufungwa, na ndio maana kwa sasa hauwezi ukapata access ya free internet kupitia mtandao wa Vodacom. Sijajua kwa mitandao mengine kama ipo, ila mimi ninavyojua kwa sasa ipo TTCL, Airtel, Tigo nasikia, lakini sina mimi na sina uhakika. Sasa tuzungumzie upande wa server. Tumeangalia application zote hizo mbili na jinsi ya kupata free server. Hizo server unazozipata ni kwa ajili ya matumizi yako binafsi au na marafiki, sio special kwa ajili ya biashara. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kwa sababu utakapomcreatea mtu file ataweza kuwa connected, lakini itakuwa inamsumbua sana, yaani kiasi kwamba kama amekulipa atatamani umrudishie pesa yake, kwa sababu muda mwingine ina disconnect. Ukishaambiwa kitu ni cha free, actually unajua ni changamoto. Alafu ile server ambayo tumechukua kupitia application ya Napster kupitia Google website ya Fast SSH ina expire kila siku 7, yani ikifika siku 7 ina expire na ina limit ya MB. Let's say mtu akitumia GB 10 ina expire, ina collapse, inashindwa kufanya kazi. Hivyo tunagundua kwamba server za bure sio nzuri, labda kwa matumizi yako binafsi, ikish collapse unaenda unachukua, lakini host huwa hai collapse mpaka ilipotiwe kwa mtandao husika ndio itafungiwa. Nafikiri hapo tumeelewana kidogo. Ila server ndio zina limit ya muda, matumizi na nini. Sasa zipo host premium, kuna host ya aina mbili. No, server, I mean server, samahani nachanganya. Zipo server premium, afu zipo server za free ambazo tumeziangalia, nyingine zinapatikana kwenye app na hiyo Napster tunazichukua kule Google fastssh.com. Sasa server premium ni server ambayo unalipia, na unapolipia server kuna kuhitaji na mtu akufanyie setup, kwa sababu server zinawekwa tu, lazima mtu akufanyie setup. Unamtumia host yako then anaconnect na hiyo server then anakutumia. Na kama tulivyokopi kule, hii hapa katika fastssh.com, ile ndo config au ile ndo server ambayo inakuwa na host. Kwa hiyo hata mtu akinunua inakuwa kwa design hiyo hapo, anakutumia inakuwa kwa design hiyo hapo, hakuna utofauti sana na jinsi ya kutengeneza na nini unatumia hivyo, lakini tunanunua kwa application ya Napster kwa sababu Napster ndo application nzuri na inafanya kazi vizuri. Ukiniuliza upande wa bei za server zinatofautiana kulingana na orders mbalimbali, lakini mara nyingi huwa ina range server ya watumia kwa mwezi huwa ina range dola 35 kitu kama hicho, kama 70,000 na au 80,000 kama inafika. Then mtu anayekufanyia setup utatakiwa umlipe. Mimi sifanyi setup, kuna watu special wanafanya setup na wamejificha. Mimi sifanyi setup, utatakiwa umlipe aweze kufanyia setup, a connect, unamtumia host yako ana connect pamoja na server. Kwa vitu viwili ukisha kuwa navyo unapata access. Ukisha kuwa connected na server unaweza kuuza kama ni watumia, unauza speed inakuwa nzuri ya kuridhisha kwa watumiaji wote wa devices. Hiyo ndo njia rahisi na kunufaika na VPN. Nafikiri kuna chochote umekipata. Kama kuna vitu nimeruka, nafikiri kuna vitu umevipata. Hata kama kuna kitu nimeruka, sio muhimu sana, ni vitu vya kueleweshana kwa ufupi. Sikutaka darasa liwe ndefu sana, japo tumetumia nao dakika 40 zinafika, lakini nafikiri nimemanage muda wangu, nimemanage bando lako. Kwa ufupi ndo hivyo, lakini zingatia sana Napster kwa sababu kwa biashara ni nzuri zaidi. Na nyinyi nimewaita hapa kwa sababu wote mna target kufanya biashara, hamtarget matumizi yenu binafsi. Hivyo ni vizuri mkaja mkatumia Napster na ukalipia server, ila unaweza ukashare na marafiki. Kama hutaki kulipia server, wewe tengeneza files zako, hasa HTTP injector. Kidogo ukishare na mtu inakuwa inafanya kazi, lakini hawezi ridhia. Basi niwatakie siku njema. Kama una swali lolote, sita allow kwa sasa hivi kwa sababu muda wetu umeisha. Unaweza uliza katika comment section au moja kwa moja direct kwa akaunti yangu ya smartgain Tz inbox, nitakujibu kama ni mmoja wetu ambao tunajifunza mahali hapa. Niwatakie siku njema.